Wapendwa katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, nashukuru sana kwamba Mungu amenijalia nimerudi katika kipindi cha Injili Mtaani nikiwa maeneo ya
Mtwapa Market.
Mtwapa Market hapa, lakini patatengenezwa barabara pale Yalimwa. Hapa kawaida tuna aina tatu, tunajifundisha Biblia, tuna maswali, lakini hapa na mgeni, sitaki kupoteza muda, namuona mwenyewe ang'ara yapendeza. Kwanza jina lako naitwa nani?
Naitwa Kelvin. Kelvin.
Kelvin. Kelvin Mkristo au Muislamu?
Mkristo.
Kelvin mwoga ama?
Sielewi.
Ni Mkristo.
Mkristo. Ah bwana, mimi na swali, ukipatia nitafurahi. Swali langu ni jepesi. Ndani ya Biblia mna bwana mmoja anaitwa Ibrahimu. Umewahi kumsikia?
Ah, huwa namsikia tu.
Wamsikia? Umewahi kusoma Biblia?
Ah, bado.
Wewe ni Mkristo. Lakini hujawahi kusoma Biblia
Sijaisoma Biblia.
tangu uzaliwe.
Eh. Ah, ah, huwa nasoma. Huwa nasoma.
Ah, jamani msikiza huyo Kelvin. Kelvin nauliza tena mara pili. Ushawahi kusoma Biblia?
Nishaisoma Biblia.
Haya, kitabu cha mwanzo kabisa cha Biblia. Maana sijakuuliza swali na kuandaa, hilo si swali. Kitabu cha kwanza kabisa cha Biblia na cha mwisho vinaitwaje majina yake?
New Testament.
Kitabu cha kwanza katika Biblia na kitabu cha mwisho kinaitwaje?
Kitabu cha kwanza.
Ah, kurasa tofauti kitabu.
Kitabu cha kwanza
Kitabu cha kwanza.
Naam.
Mwanzo.
Bana, watuona vizuri?
Nakuona vizuri kabisa.
Sote wawili.
Nyote wawili kabisa.
Safi, maana mrefu huyo, mimi mfupi.
Ah, namuona vizuri.
Haya bwana, Kelvin.
Eh.
Kwa kidogo ni mweusi ni mweupe.
Hamna tatizo. Haya bwana, niambie.
Kitabu cha kwanza.
Ajibu jameni.
Ah, sijui.
Lakini wasoma Biblia?
Lakini nasoma Biblia.
Kwa nini wote?
Waisoma Biblia?
Eh.
Lakini kitabu cha kwanza katika Biblia hukijui jina lake.
Matthew ndio ya kwanza.
Matthew katika Biblia.
Eh. Eh.
Asante. Cha mwisho.
Revelation.
Jamani, nikapatia kweli? Kitabu cha kwanza ndani ya Biblia kinaitwa Matthew, yani Mathayo, na cha mwisho Revelation. Unaonaje? Amekosa sio?
Amekosa.
Amekosa. Asante sana. Cha mwisho umpatia, lakini cha kwanza unkosea. Haya, sasa swali langu ile ilikuwa kidogo usafisha koo. Swali langu ni hivi. Ibrahimu wa Biblia alikuwa alizaa watoto wangapi wa kiume wanaojulikana?
Wa kiume. Ah, sijui mimi najua za watoto 70 na ngapi? Sijui 72, 75.
Jamani, narudia swali hili. Injili Mtaani, Mtwapa Market hapa. Ibrahimu wa Biblia, namuuliza rafiki yangu, ndugu yangu Kevin Mkristo, kazaa watoto wangapi wa kiume wanaojulikana katika Biblia?
Ah, siwajui.
Ah, mwanzo umesema 70.
Mimi sijui, najua alizaa watoto 70, sijui na mbili, 75.
Hapo yani Ibrahimu alikama 72, 73 vile.
Eh.
Lakini zaidi ya hapo
Zaidi hapo sijui.
Mbona watoto ni wengi?
huyo bwana anakosa maswali yangu. Sasa subiri mwingine tuone atakuwa kwa vipi. Karibu sana, asante. Nani atajaribu jamii? Shakata sio?
Ulikuwa sema.